Ya magari yalionekana yakipita katika ofisi za CHADEMA, ambapo akizungumza katika ofisi hizo za mkoa, mkurugenzi wa sera na siasa CHADEMA Taifa Benson Kigaila amesema wamekubaliana na jeshi la polisi kuahirishwa kwa mkutano huo kumetokana na kukosekana kwa usalama, na hivyo mkutano huo utafunguliwa rasmi Agasti 8 mwaka huu katika viwanja vya Mikumi wilayani Kilosa na kuhitimishwa rasmi Agasti 18 mwezi huu mjini Morogoro.
Na 18 hakuna kulala mpaka kieleweke haki ya Morogoro mjini.
Morogoro mjini.
Tunakesha hapa. Tutakuwa tumekwisha hamasisha Morogoro yote, wana Morogoro watakuja, tutakuja kufunga ngoma hapa Morogoro mjini. Tunaomba mjiandae. Sawa sawa. Peoples.
Kwa upande wao, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamelalamikia kuahirishwa kwa mkutano huo kumeathiri maandalizi ya muda mrefu, rasilimali walizotumia kwa maandalizi ya mikutano, ingawa wameeleza kujipanga zaidi kwa mikutano ijayo.
Sio wao hawana mamlaka yoyote ya kuweza kuzuia mikutano ya vyama vya siasa. Kwa hiyo wananchi kama wananchi na sisi kwa ujumla kama wananchi tumehuzunishwa sana na kitendo cha jeshi la polisi, na tunaahidi kabisa kwamba hata huo mkutano japo umeahirishwa, nafikiri baada ya hapo tutatokea kwa wingi zaidi.
Kwa kweli nimeathirika kwa sababu nimekuta wananchi wengine wakiwa ni makamanda, wengine wamekamatwa na polisi wamekuwa wengi kwa sababu yalikuwa ni maandamano ya amani. Kwa kweli tunasikitishwa sana na tunaomba vitendo hivi visirudiwe.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limewaachia huru wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa wanashikiliwa na jeshi hilo pamoja na magari yaliyokamatwa yakitangaza mkutano huo. Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.